Zipo kanuni kuu tatu ambazo ukizitumia zinaweza zikakusaidia kutengeneza fedha, kumiliki fedha na kuendeleza mwendelezo ule wa kupata pesa pasipokuwa na mashaka yoyote. Na kanuni hizi ni kanuni za kiongozi. Kanuni hizi ndizo ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuwa ni mtu ambaye hubahatishi kazi, hubahatishi fedha, hubahatishi majukumu unayoyafanya. Na hizi zinaweza zikakusaidia leo, zikakusaidia kesho, zikakusaidia na kesho kutwa, na mtondo na mtondogoo, na siku zote za maisha yako. Na hizi wengi wanazipuuza. Kwa nini? Kwa sababu fedha imejificha katika vitu vidogo vidogo ambavyo wengi wanavichukulia ni vya kawaida kabisa. Hizi mbinu ni mbinu za kiuongozi. Karibu sana. Mimi naitwa Festo Amos na ni mwandishi wa vitabu na mkufunzi wa elimu ya fedha. Nakukaribisha sana katika chaneli hii na naamini utajifunza na utaendelea kujifunza. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel hii, tafadhali usahau kulike, kushare, lakini pia kucomment, lakini pia usahau cha muhimu zaidi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata maudhui mapya nitakapokuletea baadaye. Sasa karibu, leo tujifunze kuhusu mambo makubwa matatu ambayo unaweza kuyatumia kiuongozi kuwa na uhakika wa kutengeneza fedha, lakini pia kumiliki fedha kwa mwendelezo, lakini pia kuwa ni mtu ambaye utakuwa unaweza kupiga hatua bila kubahatisha hata kidogo. Jambo la kwanza, kutoa taarifa, information. Kuna watu wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu walichelewa kutoa taarifa kwa mabosi wao. Kuna watu ambao walipopata changamoto walidhani ile changamoto inajulikana kwa watu, lakini baada ya kutotoa taarifa, mwisho wa siku wakajikuta wanashindwa kabisa kuaminika tena. Kuna mtu ulikuwa umemwambia kwamba utampigia simu kwa ajili ya appointment ya kibiashara, lakini kwa sababu hukutoa taarifa, unakuja kumjulisha labda zimebaki dakika 2 au muda kabisa wa appointment umeshafika, mtu labda ameshachoma mafuta amekuja, hey, alafu anakuta haupo. Kukupigia simu ndo unamwambia, bwana, nimepata dharura, nimepata changamoto. Yaani kama hapo ni dili la pesa, huna pesa tena. Hapo huna chako. Manake kutoa taarifa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na ni kitu cha kiuongozi. So kama kiongozi, sawa, kama kiongozi unatakiwa ujifunze hii tabia ya kutoa taarifa. Wakati mwingine pengine ulikuwa na mahitaji na fedha, unataka kukopa pesa kwa rafiki yako, una mpango kwamba mwisho wa mwezi utakopa pesa kwa ndugu, utakopa pesa atakapokuwa amepokea mshahara. Hebu weka bondi basi, weka oda, weka taarifa kwamba naomba tarehe fulani uweze kuniazima kiasi fulani cha fedha. Hapa hatoshtukia, yani hautakuwa kama vile umemshtukiza. Wengi wamekosa fedha kwenye appointment, kazini, wamefukuzwa, wengine wametumbuliwa, wengine wamekosa kuaminika kabisa kwenye shughuli zao kwa sababu hawana kawaida ya kutoa taarifa. Jifunze kutoa taarifa. Hii ni mojawapo ya siri ya mafanikio. Jambo la pili, jifunze kutoa mrejesho. Sawa? Mrejesho ni jambo la muhimu sana. Kama mmepanga jambo, mmefanya chochote, sawa? Jifunze kuwa ni mtu ambaye unatafuta kutoa taarifa ya kimrejesho. Kuna tofauti kati ya kutoa taarifa kwa mtu ambaye alikuwa hajui kitu, lakini pia kuna tofauti ya kumpa ujumbe unaoonesha maendeleo ya taarifa ya awali. Kuna mteja ambaye pengine umenunua vitu kwake na nini na nini, hebu peleka mrejesho, rudisha mrejesho. Hii inaonesha pia kwamba wewe ni mwaminifu. Rudisha mrejesho, jifunze kurudisha mrejesho. Lakini pia kama mfanyabiashara, jifunze pia kutafuta mrejesho kwa wateja wako. Mteja ambaye amekupa mrejesho ni rahisi kukuona kwamba wewe ni mtu ambaye haupo pale kwa ajili ya kuchukua pesa yake tu, bali uko pale kwa ajili ya kutatua tatizo lake mpaka litakapokuwa limeisha. Tafuta mrejesho. Hili ni jambo la muhimu. Lakini jambo la muhimu lingine ambalo ni la mwisho kwa leo, jifunze kufanya ufuatiliaji, following up. Wanasema the fortune is in following up. Bahati ipo katika kufanya ufuatiliaji. Kuna mtu ulimpa mchongo, Ukamconnect, ukampatia namba ya simu, alafu bahati mbaya alienda huko, alipuyanga, alifanya vizuri, alifanya vibaya, hukumpigia simu kumuuliza anaendeleaje, hukumpigia simu kama alifanikiwa au hakufanikiwa. Hizi ni tabia, vijitabia vidogo vidogo, ni vidogo vidogo, lakini nikwambie tu ukweli kwamba pesa nyingi zimejificha kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo wengi tunavipuuzia. Jifunze kuwa ni mtu wa kufuatilia. Kuna taarifa fulani ambayo uliitoa, kuna jambo fulani ulitoa maagizo, kuna kitu fulani ulikifanya, lakini kama hautafanya ufuatiliaji, hautajua linaendeleaje. Labda wewe ni bosi, si ndio? Wewe hapo si ni bosi? Ni bosi wa sasa au ni bosi ujaye? Sasa jiulize, umetoa oda, maagizo, naomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ifanyike. Alafu yameenda, hao watu wameenda wamefanya vitu, vimejifanya tu vimefanyika, haujui nini kinaendelea. Hiyo sio spiriti ya kiuongozi. Utajikuta ofisi yote, kampuni imeshaanguka, mmeshafilisika, haujui kipi kinaendelea. Kwa nini? Haufanyi ufuatiliaji. Ndio maana Mo Dewji ambaye ni tajiri bilionea namba 1 kwa Tanzania na Afrika Mashariki, kwambia huyu jamaa anaamka kila siku saa 11 na anafuatilia kwenye email kipi kinaendelea kwenye maduka yake na ofisi zake around East Africa na maeneo yote ambayo kuna makampuni yake. Anafuatilia, si ndio? Anafuatilia kwenye email, vipi mauzo ya huku, vipi mauzo ya huku. Yani unatakiwa uwe ni mtu wa kufuatilia details za muhimu. Fuatilia kuhusu biashara yako inaendaje. Fanya tathmini, fuatilia, mfuatilie mtu wako. Watu wengi wasipofuatiliwa, wafanyakazi wasipofuatiliwa, wauza duka wasipofuatiliwa, kitu chochote usipofuatilia kinaweza kikawa kilishapoteaga ukajua bado kipo. Yaani ulishafilisika unadhani bado ni tajiri, mradi ushaanguka unadhani bado unao. Hakuna. Fuatilia, jifunze kufuatilia vitu. Kwa hiyo ukiyashika haya mambo matatu yatakusaidia kuongeza ufanisi katika majukumu yako. Kuwa mtu wa kutoa taarifa. Jambo la pili, kuwa mtu wa kutoa mrejesho, feedback. Na jambo la tatu, kuwa mtu wa kufanya ufuatiliaji. Ukiwa ni mtu wa kufanya haya mambo, for sure kabisa utafanya vizuri na utajikuta unapiga hatua bila mashaka yoyote. Iwe ni jambo dogo, iwe ni jambo kubwa, iwe ni chochote, umetoa maagizo kwenye familia yako, kwa wafanyakazi wako, kwa watu ambao unazunguka nao, unafanya nao kazi, chochote unachokifanya, make sure una apply hizi 3 principle. Toa taarifa, toa mrejesho, lakini pia kuwa ni mtu wa kufuatilia. Usipofuatilia utajikuta umepoteza pesa zako zote pasipo kujua zimeenda wapi. Ukifuatilia kwa wakati utajikuta unaweza ukasave baadhi ya vitu, umeshakomboa baadhi ya vitu, kuna hasara utazisave, kuna biashara utaikomboa, kuna mahali utajikuta umeshawasaidia watu wengine ambao walikuwa hawajui waende vipi, kwa sababu na wao wamekosa tabia ya kutoa mrejesho, na wewe kutowafuatilia, utajikuta wewe wao wote mmeanguka, hola, hamwezi kufika kokote. Hizo ni tabia za kimafanikio, ukiziishi utafanya vizuri na utapiga hatua bila mashaka yoyote. Hebu niambie kwenye comment, changamoto yako kubwa ni nini? Ni je, kutoa taarifa? Unajikuta tu umeamka, yani umeshindwa, unaumwa lakini hutoi taarifa mpaka wakupigie simu, vipi, mbona hujatokea? Ambia bwana, nilikuwa na changamoto, nipata shida 1 2 3. Una tabia hiyo ya kutotoa taarifa? Au unaweza ukapewa mchongo ukaenda ukapiga hela hata hutoi taarifa, hutoi shukrani, yani upo upo tu elewi, hutoi taarifa za mrejesho. Au umekuwa ni mtu ambaye ni mzito kwenye ufuatiliaji wa vitu. Kama hizi tabia unazo, hebu tuambie kwenye comment, je, umepata nini na unaenda kutekeleza au kufanyia kazi kipi kati ya hivi? Naamini utapiga hatua. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, mwandishi wa vitabu. Niambie kwenye comments nami nitaendelea kukushauri. Usisahau kushare, kulike, comment, lakini pia na kusubscribe wa kwanza kupata video mpya nitakapokuletea tena. See you next time. Live a great life.